Kasulu Kibondo, Heru Juma Nyovu, we mama wacha. Balatwaye guchulikiloboba, bachulika bachululiloboba, balatwaye mawe guchulika mawe. Balatwaye guchulikiloboba, bachulika bachululiloboba, balatwaye mawe guchulika mawe.
Ndio maana ninawaambia njoo kae. Njoo kae.
Na ulalengeje magambo yawe.
Mpeni filimbi huyu.
Wewe hawa wawili.
Mzee mzalendo ametukimbia. Amekimbia. Ameshakimbia. Njoo twende.
Naombeni tukae. Naombeni tukua kule, palikuwa vizuri. Palikuwa vizuri. Sasa utaratibu wa sherehe yetu hii manake ni hafla fupi ya kumuaga dada yetu, mtoto wetu, ili aende kaanze maisha mapya. Sawa? Kwa hiyo utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa watakaoenda kumtoa bibi harusi mtarajiwa ndani watakuwa ni dada zake tu. Naomba nitoe utaratibu. Watakaenda kumtoa ndani bibi harusi mtarajiwa watakuwa ni dada zake tu, haijalishi ni wa tumbo moja, ni wa mama mkubwa ama ni wa mama mdogo, hao ndio watakaingia ndani kwenda kumtoa bibi harusi ndani. Na baada ya kumfikisha ukumbini sasa tutasimama kuashiria heshima kwake, kwa sababu katupatia nini? Heshima, si ndio? Baada ya hapo tutamkaribisha ukumbini, atakaa. Akishakaa sasa, basi wakina mama wachache wataruhusiwa kwa ajili ya kucheza kama kumpa heshima, sawa? Na baada ya hapo sasa kitakachofuata itakuwa ni utambulisho. Manake leo tumekutana kama familia. Hii hafla inafanyika hapa kama nini? Kama familia. Inawezekana kuna walienda kumbini hawakuweza kufika, lakini hata sisi upande wa kina baba hatukwenda. Leo ndio siku maalum ya kuweza kutambuana ili wajue ndugu zake. Na baada ya hapo kitakachofuata basi itakuwa ni keki kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo bibi harusi atatakiwa atoke aende akawalishe baba zake, mama zake, hata dada zake na ndugu wengine, awalishe keki. Na baada ya keki kitakachofuata ni chakula cha pamoja. Sawa? Kitakachofuata ni chakula cha pamoja. Tukishakula chakula cha pamoja, lakini yeye tutakuwa tumeshamuingiza ndani. Kwa sababu kuna wengine wakiona na meza tonga anaweza kumuonea wivu. Wengine hawajafunga ndoa. Harusi oye! Kwa hiyo baada ya hapo sasa basi sisi tutabaki tunashughulika na nakula chakula chetu, na mwisho wa siku tutaagana. Wenye kwenda kulala mbali na mji huu wataenda, na wenye kulala kwenye mji huu watafanyaje? Watabaki. Sherehe oye! Niombe sasa mtu mmoja aende alete taarifa, bibi harusi yuko tayari, ili tuweze kumkaribisha ukumbini. Sherehe itapendeza hii. Sherehe itapendeza. Wengine mama Kiza
Ukificha sura, weka mkono kwenye sura, maana utaonekana kwenye kamera. Utaonekana mkono umeficha sura.
Balimba bachura masiku lakini bali bachura masiku ichaye sawa.
Mamkulu mamlama achilero. Mwiliwe mungele. Ele widize mungele. Oh, mwiliwe. Achi, mitaba bagwaye.
Nawe bakasauti kale mulagana.
Aye mwili. Mwiliwe, mwiliwe. Ewe mwiliwe, mwiliwe. Ulabe na Sofi mwiliwe. Ajawe. Ewe
Yangi wachungi ngweko mawe. Magulagiye ngweko mawe.
Mahoro mwiliwe. Mama kama kusamile mwiliwe. Mwatenu mutima munda mwiliwe. Ewe mama, ewe mama wagiye. Yala yenda genda mwiliwe.
Maso alera bamwenoga. Genda mama ndakubona mama. None diba buke buke mawe.
Mnawabania. Mnawabania. Huyu ni shangazi wa bibi harusi mtarajiwa. Huyu mama yake mkubwa. Msiwabanie. Haya
Lukayo biza. Lukayo nyasalu. Nyasalu byuka yo.
Enda kula.
Nyasalu byuka. Nyasalu byuka.
Jamani.
Kunkumula lero.
Haya, cheze mlaba mangina zaidi ya. Hindukire, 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 hindukire. Ah, bado. Shangazi bado.
Abakagana ko hamaheda.
Hasi aragwaye, hasi aragwaye.
Hamaheda none.
Kwa hasi. Aragwaye.
Sogea dia.
Tumara yani no. Mwezima.
Yaani nyie wapigieni makofi hao wawili, sisi tuwapigia makofi. Ila kama mtacheza chezeni.
Mbona makofi sisikii jamani?
Makofi wazee. Haya wawili hao, ingia. Ingia wewe na wewe. Ingia kati hapa. Eh? Haya, ingia. Ndege yo. Jamani, sherehe oye. Sherehe oye. Sofi oye. Kuna wengine wamekuja, yani wao ni kukaa tu. Maana hii sherehe maana yake ni furaha kwetu, furaha kwa ndugu yetu, si ndio? Sasa tutakapotegea kupiga makofi maana yake hujapenda Sofi aende. Sherehe oye. Kwa hiyo naomba tuwape support ya nini ya makofi. Sawa? Maanake badala ya nini? Badala ya kaswida, badala ya muziki, muziki wake ni nini? Sasa anakaribia. Kwa hiyo niombe tucheze kidogo. Baada ya hapo sasa dada zake, haijalishi ni wa tumbo moja, basi hao ndio watakaoingia ndani kwenda kumtoa bi harusi mtarajiwa, sawa? Naomba sasa tusimame tupige makofi, lakini wengine mkae, lakini bibi harusi atakapoingia makofi. Nani atuongozee? Wa kutuongozea ni nani?
Tunataka kawimbo kazuri kakumkaribisha bi harusi ukumbini. Mtoe bi harusi, dada zake niombe ukamtoe bi harusi.
Niwene, niwene.
Kusanya leo. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Unacheza na ndugu zako. Mama naye amenyanyuka sasa. Basi bi harusi mtarajiwa, karibu sana. Wakishatoa ili kusudi kina mama nao wajue kwamba kuna uchangamfu wa aina yake, kwa sababu kuna uzembe wanaofanya.
Karibuni watu wa Bugabo.
Hakuna hata mmoja. Wamesema amechoka, gari waliokuja nayo imewasumbua sana njiani. Kwa hiyo akina mama mtanyanyuka kwa ajili ya kumchezea Bi Sophie kwa ajili ya sherehe ya kesho. Leo ndio siku yetu ya kukaa naye, anaenda kuungana na familia nyingine. Kwa hiyo kama utamchezea leo, sidhani utamchezea lini tena. Naomba sasa twende kwenye utambulisho ili Bi Sophie, bi harusi mtarajiwa, aweze kuwatambua ndugu zake, kwa sababu leo mara nyingi vitu vingapi ndio vinatukusanya? Mara nyingi ni sherehe na misiba. Sherehe oye! Basi niombe wa kwanza kabisa sasa, kwa sababu tutaanza na dada zake wazazi wa Zachema, wao itakuwa ni mwishoni kabisa. Kwa hiyo niombe dada zake wa tumbo moja na Bi Sophie, naomba popote walipo wasimame.
Wegwa dada wegwa.
Basi hawa ndio dada zake waliowakilisha wengine, maana wengine wako mbali. Hawa wamewakilisha wengine kwa ajili ya kuja kumsindikiza mdogo wao. Kwa hiyo hawa ndio dada zake wa tumbo moja. Sherehe oye! Hawa ndio dada zake wa tumbo moja, sawa? Watakaofuata itakuwa dada zake wa mama mkubwa na mama wadogo. Dada zake wa mama mkubwa na mama wadogo baada ya utambulisho. Dogo na mama mkubwa wapo wanajijua, dada zake wa mama mkubwa na mama mdogo. Wa mama Chale mbona sijawaona? Wako wapi?
Basi hawa ni dada zake wa mama mkubwa. Hawa wawili ni dada zake wa mama mkubwa, na huyu wa pembeni wa mwisho ni dada yake wa mama mdogo, huyu wa mwisho. Asante. Basi wanaofuata ni kaka yake wa tumbo moja, kaka zake wa tumbo moja, kama wapo kaka zake kuzaliwa tumbo moja, kaka zake na bibi harusi mtarajiwa.
Hamna filimbi angojei.
Huyu ndo kaka yake aliyewakilisha wengine kwa ajili ya hii sherehe ya kesho na leo. Huyu ni kaka yake wa tumbo moja. Huyu anaitwa Uncle J ama Juma. Huyu mama mkubwa na mama mdogo, kaka zake wa mama mkubwa na mama mdogo. Mtarajiwa, shangazi wa bi harusi mtarajiwa. Shangazi wa bi harusi mtarajiwa.
Wapeni filimbi
Inua uso utolewe kwenye mkanda kule, maana huyu ndio shangazi huyu. Asipokuwepo mzee mzalendo huyu hapa ndo anamaliza kila kitu. Sherehe oye! Asipokuwepo mzee mzalendo huyu ndo anamaliza kila kitu. Baada ya shangazi sasa ni muinue mama mkubwa na mdogo wa bi harusi mtarajiwa. Mama mkubwa na wadogo. Hapa hapa tuwatambulishe wote kwa nani kwa pamoja ili tuweze kukomboa muda. Maana ndugu ni wengi. Hawa sasa naomba ugeuke angalie mama mkubwa huku. Hawa ni mama zake wakubwa, hususan upande wa nani wa kulia kule wa kushoto. Halafu huyu ni mama mdogo ambaye ni mdogo wake na mama mzaa chema. Huyu ni mama yake mkubwa ambaye pia ndo mke wake mkubwa na mzee baba nani mke wa mkubwa mzee Mzalendo huyu hapo. Kwa hiyo huyu naye kwa Mzalendo anamwita shemeji, ni mama yake mdogo. Sherehe oye! Haya, mawifi wa bi harusi mtarajiwa. Mawifi wa bi harusi mtarajiwa. Mawifi wa bi harusi mtarajiwa. Hawa ndo mawifi, hawa ndo mawifi wa bi harusi mtarajiwa. Hawa ndo mawifi wa bi harusi mtarajiwa. Chezea na nyinyi. Wewe unakimbia, unakimbia, usikimbie. Unaenda wapi? Hata sasa ni watoto wa bi harusi mtarajiwa. Watoto Kwa maana ya watoto wa wakubwa zake, watoto wa wadogo zake, wadogo, yeye ni mdogo huyu, ndio wa mwisho huyu, kitinda mimba huyu. Wale wadogo zake hawapo. Hawapo wadogo zake. Watoto. Kama ni mtoto wa mama Shabani, mtoto wa mama nani, wale watoto. Hawa si watoto zake, wanamuita mama. Kina Johari hawapo watoto. Wajomba wa bibi harusi mtarajiwa, wajomba. Kama kuna mjomba, wajomba, unaweza ukaja ukasimama hapa karibu yangu. Unaenda Basanza.
Hello.
Unaenda Basanza. Unaenda Basanza.
Sawa, hali yako bana? Marhaba, kwema?
Anaitwa binamu. Naomba aje hapa.
Sawa, siaje kesho.
Binamu zake. Binamu zake.
Oho, ilana.
Haya sana.
Kwa maana ya babyala, binamu. Na we binamu. Haya. Hawa ni binamu zake. Yule mwingine yuko wapi? Wa nani? Yuko wapi? Yuko wapi binamu? Yuko wapi? Hawa ndio binamu zake na bi harusi tarajiwa. Binamu zake na mzee Mzalendo wa kike. Binamu wa mzee Mzalendo wa kike, kama ni wa Bugaga, kama ni wa wapi, wa kike, binamu wa mzee Mzalendo. Binamu zake. Wapige bao watu wa mjini bwana. Wapige bao. Wapige bao. Wa kiume. Hao ni mabinamu wa mzee Mzalendo. Anamwambia kwamba tumbo lilizaa vizuri, ndio maana kushika tumboni. Ameshika tumboni, anasema tumbo lilizaa vizuri. Safi sana binamu wa mzee Mzalendo. Nilikuwa sijaona. Tabidi nipite Bugaga. Sinyoshi kwenda Kasulu. Eba.
Kwa utambulisho huu sasa naomba niwatambulishe pia binamu zake na mzee mzalendo wa kiume. Binamu zake na mzee mzalendo wa kiume kutoka maeneo ya Bugaga. Na wao kama wana ushamba ushamba tuangalie, make binamu zake wa kike nimewaona. Sasa haya ni mtoto. Simameni sasa, simameni wote kwa pamoja. Mira. Sawa? Sherehe oye. Bado kuna ile nini? Ile mila kwamba mtoto uwezi, yani akishaingia kwenye umri wa kuanzia miaka 18 unampa heshima yake, basi kusogeleana inakuwa ni shida. Wakati mwingine kwa wazee wa zamani hata kuchangia chakula ilikuwa ni ngumu. Sherehe oye. Sofi oye. Safi sana. Basi baada ya hapo sasa naomba nitambue uwepo wa marafiki zake na bi harusi mtarajiwa, kama wapo marafiki. Kama wapo. Kama kuna marafiki wapo waliokuja kusapoti,
Majirani.
nataka basi naomba nitambue uwepo wa majirani. Uwepo wa majirani. Uwepo wa majirani jamani, ndugu yetu kesho anaondoka. Sogea huku jirani, sogea huku mpige picha pamoja, jirani anaondoka hivyo. Jirani anaondoka hivyo. Mwangalieni nani kule ili mtoe picha ya kumbukumbu. Kwamba jirani anaondoka. Na wewe jirani ulikuwa umejificha kwa kuwa na wewe una umri kama wa rafiki yako, anaondoka hivyo. Basi baada ya hao majirani, lakini kuna ndugu yetu wa karibu. Kuna ndugu yetu wa karibu, lakini pia tunamtambua kama rafiki yetu, tunamtambua kama jirani yetu. Tunapokuwa hatupo, shughuli nyingi za hapa huwa anazifanya. Masudi, simama. Njoo Masudi. Huyu. Nafikiri hata kwenye jukwaa kesho atasimamia, kwenye msosi kesho atasimamia. Huyu ni jirani yetu na lakini pia ndugu yetu. Mimi tangia nimefika hapa, huyu amekuwa rafiki yangu mkubwa sana. Basi naomba niwatambue kabla sijawainua Mzachema na wazazi wa Mzachema, niombe wale ndugu wengine niliowasahau waweze kunyanyuka nao waje kupiga picha na bi harusi mtarajiwa, wale ambao nitakuwa nimewasahau. Kama mtu amebaki ndio mama wa nyumbani. Pigeni makofi Mama Keza. Pigeni makofi Mama Keza. Wa kiume yuko wapi? Mbona nilimuona? Umeitwa na familia yako. Unafikiri mimi siwajui? Na wajua sana. Wameita Mama Keza na familia yake. Huyu mama Zaina kama hayupo, huyu mama ndiye anabaki sasa. Kama ni mji basi mama anasimamia kama kawaida. Tatizo lote linalotokea, shughuli yote linalotokea, hakuna shughuli inayowezekana bila Mama Keza. Mama Keza oye! Na umesikia uanzu ngenzi abaigizente, maki huyo ni rafiki wa karibu kabisa. Maki rafiki yako anaweza kawa ndugu wa karibu sana kuzidi hata ndugu yako. Shehe oye! Ni rafiki wa karibu. Kwa hiyo nafikiri niliokuwa nimewasahau wamesimama, wamemaliza nani kuja kupiga picha na bi harusi mtarajiwa. Harusi oye! Naomba mnisikilize mimi, naomba kelele zipungue. Mnaofungulia simu zenu basi naomba mpunguze, mweke kwenye vibration. Basi baada ya hapo sasa, mama Mzachema na baba Mzachema, niombe ile ngoma ya watu wa Kigoma wasimame, maki walisimama Wabugaga wasimame, ili sasa wampe heshima mzee Mzalendo, ili bi harusi mtarajiwa aweze sasa na yeye kuwatambua ama kusalimiana na nyinyi, ama mzee Mzalendo kuweza kusalimiana na nyinyi pamoja na familia yake. Sherehe oye!
Basi ile ngoma ya mjini simameni hapa. Tunawaomba hapa kati mje mcheze kwa ajili ya kuandaa sasa utambulisho wa mama mzaa Chema na baba mzaa Chema. Makofi kwao jamani, makofi. Makofi jamani, makofi kwa wazazi, makofi. Makofi jamani, makofi. Basi naomba sasa, tunaomba nafasi ili uko kwenye kamera hapo. Haya, sherehe oye. Basi niombe kama watakuwa na neno la kuzungumza wazungumze. Baada ya kuzungumza, basi mzee Mzalendo na mama Zaina mtaweza kupiga picha ya pamoja na binamu zako wa Bugaga wa kiume, wataanza wa kiume. Baada ya hapo mtapiga picha na wa kike, sawa? Kwa hiyo kama kuna neno la kuzungumza.
Neno la kuzungumza ni shukrani kwa wote waliofika kwa kuitika kuja kutusupport.
Mwenyezi Mungu awajalie mkae kheri. Asanteni sana.
Mimi pia ninashukuru sana kwa kuona ndugu jamaa majirani wanatuunga mkono, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Zerano kava munzu.
Sauti, sauti, sauti mama, hatujasikia.
Akasezerano kava munzu.
Kwa kama mjamuelewa, anasema malezi mazuri na kuagana kote kunatokea wapi? Ndani ya nyumba. Kwa hiyo wao ishamaliza, mtoto ishamwelekeza. Kwa hiyo agasezerano kava munzu tayari, kama ni usia waishautoa.
Asenu kuyakabuha.
Agasezerano ya agasezerano. Agasezerano mama kapamunzu. Agasezerano mama kapamunzu. Agasezerano dada agasezerano. Agasezerano mama kapamunzu. Agasezerano dada agasezerano. Agasezerano dada kapamunzu. Agasezerano mama agasezerano. Agasezerano dada kapamunzu. Kama nimeisha. Hey. Hey, agasezerano. Hey, agasezerano. Hey, agasezerano mama kapamunzu. Hey, agasezerano dada kapamunzu. Hey, agasezerano mama agasezerano. Hey, agasezerano dada kapamunzu. Hey, agasezerano.
Asante. Mmetimia au kuna mwingine?
Niombe haraka iandaliwe iletwe.
Ah ah. Ah ah. Irudiwe, irudiwe hiyo. Bado. Hiyo piga filimbi.
Mati.
Waipieni. Mtasema nani anajua ni mpela. Ah ah. Kuku langu limebaki. Hapa.
Ndio cheza. Maki simesema kuna wa kijijini na mjini. Hiyo ni cheza ya Kibongo. Kuna ya kijijini, kuna ya Kigoma. Niombe sasa keki iliyoandaliwa. Keki iliyoandaliwa iweze kufika hapa. Nafikiri sasa tutakuwa tunaelekea mwishoni mwa kumaliza hafla yetu hii fupi.
Iwa chambu. Iwa chambu. Ekomela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Iwa chambu. Mlikigoma. Komela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Iwa chambu. Iwa chambu. Iwa chambu. Ekomela mashi. Komela mashi. Komela mashi. Komela mashi.
Mkubwa Bikasa uweze kumwelekeza namna ya kuikata hiyo keki, kwa sababu yeye ni mara yake ya kwanza ndo ana nani. Kesho atarajia afunge ndoa, sasa hajajua keki inakatwaje. Kwa hiyo nikuombe Bikasa umwelekeze bi harusi mtarajiwa Namna kuweza kuikata hii keki, na baada ya kuikata hii keki ataenda awalishe baba mzaa chema na mama mzaa chema.
Okay.
Taratibu taratibu, sio hivyo, taratibu. Lakini unaangalia na huku, unaiangalia hiyo, unaangalia na huko, Unaziliwa na mtu wa Kasulu. Mwelekeo wazazi wake. Baada ya hapo basi atafanya mzunguko wa kutulisha hata sisi. Maana mimi keki ndio mara yangu ya kwanza kuiona. Yaani tutasimama hapo, nitachezea hapo ili kutoa nafasi kwa biharusi mtarajiwa kuja kuwalisha mama zake, wazazi na baba yake. Sawa? Make mkisimama huku mtavuruga. Kwa hiyo niombe kina mama kwa ajili ya kuwakaribisha sasa wazazi wa biharusi mtarajiwa. Niombe sasa msimame ili mtukaribishie waje ukumbini ili waweze kupata keki kwa biharusi mtarajiwa.
Tusamee mambo ya vijana.
Mzee ameona akatoshi, amejiongeza kengine. Hii nitaenda nayo.
Subiri.
Kidoli doli.
Subiri.
Kidoli doli. Kidoli doli.
Ah, twende.
Kidoli doli. Wa Yesu. Wa Yesu. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Wa Yesu. Wa Chambu. Kidoli doli.
Twende.
Komela mashi. Komela mashi.
Fresh.
Komela mashi. Komela mashi.
Twende.
Ngoma.
Smile. Asante.
Komela mashi. Komela mashi. Wa Chambu. Wa Chambu. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli.
Smile.
Wa Chambu.
Wakati huo jiandae dada zake.
Wa Chambu. Kidoli doli.
Dada zake wale wote ni watangaza, wakubwa na wadogo.
Kidoli doli.
Dada zake wakubwa na wadogo kwa ajili ya keki. Na mama Vesi kina nani? Dada zake jamani, dada zake.
Dada hao wanakula keki.
Usile, usifungue mdomo, smile. Smile kwanza. Yes, hapo hapo.
Dada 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 huyo,
Haya, kula.
Dada, dada huyo, dada, dada huyo, dada.
dada huyo anakula keki.
Dada, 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 dada huyo, dada, dada huyo, dada.
Dada huyo, dada huyo amekula keki.
Mweke kubwa.
Dada dada huyo, dada huyo, dada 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 huyo, dada dada huyo, dada dada huyo, dada huyo
Wakati huo jiandae kaka.
Msogezee.
anakula keki.
Smile. Smile.
Dada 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 huyo, dada dada huyo, dada dada huyo, dada huyo anakula keki. Dada dada dada.
Asante.
Kaka.
Anakula keki.
Wakaka sasa taanza mimi. Naomba mniache nianze mimi tena MC kutoka nani polini.
Naanza mimi. Uncle J samahani, ila sogea huku, sogelee huku, naanza mimi. Sogea huku. Naanza mimi.
Kwani hao kulani wenyewe alafu tunawaimbia hawacheki.
Asante.
Kaka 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 huyo kaka kaka huyo kaka kaka huyo kaka kaka huyo anakula keki.
Wajiandae mama mkubwa na mama mdogo wote kwa pamoja. Mama wakubwa na wadogo. Mama wakubwa na wadogo. Mama wote wakubwa, wakubwa na wadogo. Mama wakubwa na wadogo.
Wait. Asante.
Shangazi naye aungane hapo, shangazi. Baada
Mam, inuka kidogo mam, unakata picha.
ya shangazi mawifi zake wafate. Baada ya shangazi mawifi wafate. Unakula hafu namulisha. Hilo angalia.
Napiga picha. Smile.
Sija kaenda kunenepa sana huko.
Angalia keki yako ulipoiweka. Yes.
Mashemeji zake wa mawifi kwanza, nimesema mawifi. Wifi zake. Wifi. Mawifi jamani, hawapo, wameshasinzia mawifi.
Smile. Yes.
Bahati yako.
Wifi unakula hivyo. Mbona mjini wanasema wanakula kidogo?
Wait, wait.
Haya.
Yes.
Basi niombe wa ndugu wengine, naomba nianze na wa kiume kwenye keki. Naomba tuanze na wa kiume. Uraza kumubande ukatiki. Ukatinge so. Uraza kumubande ukatinge so. Mjomba na wewe simama ufate hapo ule keki. Mambo ya mjini haya. Hapa hawa binamu zake na mwenendo. Kuja ameuramba kama mwalimu wa zamu. Amekula mkanda nje kama mwalimu wa zamu. Haina shida. Niombe ndugu wengine wa kike sasa tupange foleni. Wote jamani, wote. Niombe watoto waandaliwe tena sasa. Naomba watoto waandaliwe. Watoto wote. Watoto wote naomba waandaliwe watoto kwa ajili ya keki. Uncle J, watoto kwa ajili ya keki. Wengine wameshasinzia. Ambao hawajasinzia, si wapo ambao hawajasinzia.
Vifupi fupi hivyo vitoto vyenyewe.
Safi.
Waliosinzia tu wawekei. Asubuhi ya lini? Kuna kinacholala tena hapa. Wewe bwana. Bora niache kula chakula kingine. Nimekasikia ni katamu bwana. Nimekasikia ni katamu. MC picha atakupiga nani? Uncle J. Director wetu atakupiga Uncle J.
Si wapiga picha huwa tupigagi picha, tunakulaga keki tu.
Niombe ndugu wengine jamani, wa kike, wa kiume tayari wameshaondoka, mtoto wa ndani, majirani na ndugu wengine jamani, ndugu wale ndugu ambao hawajala keki, ungeni mstari. Baada ya hapo niombe wale wahusika wa jikoni waandae timu itakayoweza kutuhudumia. Keki tamu. Hakuna ndugu wengine ambaye hajala keki? Eh? Hayupo? Wote mmekula keki? Wote mmekula keki?
Oya mama.
Kesho kwenye mtandao.
Haya utaona.
Tayari wote tumekula keki. Aha. Baada ya hapo sawa, kwa sababu sisi ni ndugu zake na bi harusi mtarajiwa, si ndio? Niombe walioandaliwa kwa ajili ya kugawa chakula, bi harusi kaa, watakusogezea meza hapo, tunakula pamoja. We utakaa hapo utakula, kama dada zako watasogea hapo utakula nao. Basi alafu mwisho wa siku tutaahirisha hii hafla. Sawa? Niombe kesho ushirikiano huu tuufanya leo, lakini tuufanye hata kesho. Tuufanye hata kesho. Kwa sababu hapa kuna mazingira ya tukaja watu wa Kasulu, tukaja watu wa vijijini, tukafika hapa. Tulikuwa tukigawiwa chakula kama hivyo. Ilikuwa sio hizo sahani. Nani Masudi? Masudi atakayebakiza atalipa mimi. Sawa? Kile oye. Wataanza wazazi kwanza, sawa? Na sisi lazima tuwapige tatu, si ndio? Sherehe oye. Nimesema zawadi, vitu vimeanza kukuchea.
Malimba wewe, Malimba wewe,
Fuate sasa, wako wapi? Tunataka sapoti. Hongera. Hongera dada yangu. Nasubiri company jamani, nasubiri company. Nasubiri company, mmesema tuanze, mseme ameshatoka. Si ndio? Wewe unagawa mtoto? Ah, una mtoto. Mbona sije tunapeleka mtoto? Unaenda jamani, mpigeni company, amesimama. Ngoja kwanza atoe nani sadaka. Jamani. Wengine wako wapi? Ziko wapi sasa? Mbona hamji? Humo ndani wako wapi? Wamejificha zawadi nini? Kipindi cha kutoa zawadi. Eh? Kipindi cha kutoa zawadi. Walioko ndani komboeni muda. Walioko ndani wako wapi? Walioko sasa. Wengine wako ndani huko. Kuna walioko ndani. Sijui mimi nasubiri huko. Nilikuwa nonendaza ndaronde ni mjini wali hehe. Haya, sherehe oye. Basi nafikiri katika maisha na zawadi inayotolewa, ile inayotolewa umeipokea kama ilivyo. Kwa muda huu zawadi iliyotolewa ndio riziki yako. Kwa tunaomba uipokee kama ilivyo, na nafikiri bado sio mwisho wa sherehe. Sherehe inaanzia ukumbini, lakini hapa pia nyumbani, na kesho pia itakuwa sehemu ya wazi ya watu wote. Kwa baada ya haya mafupi, mimi niwashukuru ndugu zangu. Niwashukuru ndugu zangu wote tulioshiriki wote. Nafikiri kama nilivyotangulia kusema kwamba huu sio mwisho, huu kwetu tuseme ni mwanzo wa pili. Maana mwanzo wa kwanza mlianza kwenda kule ukumbini, lakini huu ni mwanzo wa pili, tunamalizia tuhitimishe kesho mwanzo wa tatu. Baada ya hayo mimi niwashukuru na Mwenyezi Mungu awajalie. Subiri kwanza, subiri, usiwe na haraka, bado hawajanyanyuka. Nyanyukeni jamani, bi harusi aingie ndani. Kiume simama, haina shida, si kwamba kucheza. Simama, sikiliza, tunapoongea Kiswahili, simama ili aingie ndani. Twende tukalale, masaa yameenda. Si ndio? Masaa yameenda. Haya, naomba makofi, makofi, makofi kwa bi harusi, makofi. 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 Haya. Naomba subiri. Naomba wifi yake Mati. Mati njoo wewe nyuma yake hapa. Mati wifi yake njoo. Tunajiandaa kwa ajili ya kumweka ndani. Nyuma ya biharusi hapa. Kama ni simu mpe mtu akutachie. Kwa sababu huwezi kuchukua nani, yani wewe mfupi afu yeye mrefu. Lazima tuzidie ndani. Jamaa, tunaombeni tawimbo kina mama. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.